Mambo vipi? Mambo ni aje? Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz, Uncle Shamte pamoja na Zuchu. Sasa nimetoka kuletea kionjo ambacho Zuchu bwana ameweza kuposti cha wimbo wake mpya
Ya upendo wangu.
hicho hapo. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, kionjo cha wimbo wake mpya hiki hapo.
Pokea zawadi upendo wangu,
Anasema pokea, anasema pokea zawadi ya upendo wangu. Hatari kweli kweli,
pokea zawadi ya upendo
sema pokea, pokea zawadi mama, pokea zawadi baba. Mwenye mume mwenye mke tayari wanaandaliwa kitu kinatoka tarehe 14 mwezi huu wa pili, siku ya Valentine. Sasa Esma Platnumz akawa ameandika kwamba nyie, huu wimbo ni wetu na Jembe Wani. Anasema kwamba tushaweka oda, naona bwana. So huyu hapa Esma anasema yeye pamoja na mpenzi wake Jembe One tayari wameshaweka oda, na Jembe One akaja akamtagi Esma na kumwekea emoji za love. Sasa huyu hapa akaja akasema sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unatoa siku ya Valentine, tutarushiana lini sasa? Kama dedication, kwamba unatoa siku ya Valentine tutarushiana lini kama dedication. Esma akaja akasema kwamba swali zuri sana, mashabiki wako Zuchu tunakuuliza au utatutolea alfajiri. Unaona bwana, so huyu hapa manake pia Esma Platnumz ameweza kuungana na huyu shabiki aliyeuliza kwamba sasa kama anatoa siku ya Valentine watu watarushiana lini huo wimbo kama dedication? Na Esma Platnumz akaja pia akaongezea kwamba ni kweli bwana, mashabiki tunataka utujibu au unatoa alfajiri. So baada ya kuwa amesema hivyo, Zuchu akaja akamjibu Esma kwa kumwambia kwamba natoa leo jioni tukutane tena hapa. Anasema kwamba leo jioni tukutane tena hapa, akaweka emoji ya love. Sijui ana maana gani au ndo anataka kuachia leo, lakini anasema leo jioni tukutane tena hapa. Haya, huyu akaja akasema Zuchu nakupenda sana. Kwa sasa kwamba Zuchu, at least ombi langu limesikilizwa. Mpaka kesho watu tuwe tumisha ukariri wimbo hata tuka imbiane huko. Huyu akaja akasema pia kwamba tunakupenda sana Zuchu na unajua tunachohitaji mashabiki zako. Yeye akaja akasema toa mapema kwa sasa kwamba na watu wa Embaga wakariri mistari, anasema ili wakatuimbie na magitaa. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba Uncle Shamte akaja akasema kwamba yale yale ya jana. Unaona bwana, hapa kamtagi alafu Esma. Sasa sijui kuna kitu gani ambacho kilifanyika hapa. Uncle Shamte anasema ndo yale yale ya jana. Yakaja akasema Dazu ndo huu. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu, watu wanasubiria nyimbo tangu siku umeposti, utampa zawadi gani mpenzi wako? Leo hii unatuonesha vionjo, alafu ni mpaka tarehe 14 sijapenda. Na Esma Platnumz hapa akaja akamjibu Uncle Shamte kwa kusema kwamba bwana, tunataka huo wimbo utoke mapema. Naona bwana, so Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, wifi kama wifi, maana yake ameweza kusisitiza kwamba hapa wimbo utoke mapema, na Zuchu akasema tukutane jioni ya leo. Kwa maana yake inawezekana jioni ya leo wimbo ukatoka. Umenipata vizuri? Sasa hivi pia ni jioni kwa watu wezi kujua sasa unatoka huo wimbo saa ngapi. Huyu akaja akasema kwamba nasikia kama kwaya fulani hivi. Anasema kwamba zile za Kisabato. Huyu akaja akasema kwamba tunaita creativity, au hujawahi kukutana na ngoma zina saundi kama kwaya halafu ni ngoma kubwa za mapenzi duniani. Kwa sababu kwamba mwenye mji wake amerudi, mambo ya kushtuka da tudayasahau. Yakaja akasema kwamba mbona kama kwaya ya Kijitonyama. Huyu akaja akasema huyu dada bwana kama ana ubia.
Na malaika wa sauti. Okay, ni kama anaubia. Yakaja akasema kasauti katamu aisee. Anasema kwamba du, muda wote natamani kumsikiliza. Yakaja akasema pia kwamba kwisha habari ya da. Yakaja akasema kwamba toa tarehe 13 ili tukakalili kabisa. Yakaja akasema angetoa hata jana, kuna vile amechelewa jamani. Kwa sababu kwamba nyie ndo muhaya, sijui ana maana gani huyu. Yakaja akasema queen, if you love Zuchu gather here please. Yakaja akasema kwamba da ndo imekwisha hivyo. Kwa sababu kwamba mbona sauti imefungiwa jamani TikTok. Yakaja akasema kwamba our queen queening. Anasema kwamba she never disappoint. Yakaja akasema Zuchu, sound ya this video uko TikTok iko on mute ama juu hauko the same country guys. Huyu akaja kwamba ama juu hatuko, okay, kwamba ama juu hatuko the same country guys. Yakaja akasema nakupenda sana Bi Zuchu. Yakaja akasema mtoto unajua kuimba huyu jamani. Yakaja akasema kwamba your voice is something else. Yakaja akasema queen is back. The queen is back. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje Zuchu fire. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakukubali sana Zuchu kwa sababu kwamba nishapokea Zuhura. Akaweka emoji ya love. So ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui maoni gani? Subscribe pia kwa taarifa nyingi zaidi.
To feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.